Bwana, klabu ya Yanga imeingia katika tatu bora ya timu zilizofanya vizuri zaidi barani Afrika kwa msimu uliomalizika wa 2023 2024. Hizo takwimu ni kwa mujibu wa African Soccer Zone, ambapo kinara ni Al Ahly ya Misri, ikifuatiwa na Esperance de Tunis ya Tunisia, huku Yanga wakikamata nafasi ya tatu, wakati mnyama Simba hayupo kabisa hata katika hizo 10 bora. Al Ahly ya kwanza, ya pili ni Esperance de Tunis, ya tatu ni Dar es Salaam Young Africans, ya nne ni Mamelodi Sundowns, ya tano ni Raja Casablanca, ya tano ni TP Mazembe, ya sita ni Petro de Luanda, wakati ya saba ni AS FAR Rabat, ya nane ni AMS Alger na ya mwisho ya 10 ni Red Arrows. Hii ni kwa mujibu wa Africa Soccer Zone ambao ndio imetoa hizo takwimu. Lakini naamini hata wewe hapo ukiulizwa kwamba kwa timu ambazo zimeperform nzuri msimu uliopita, msimu 2023-24 ni zipi, sidhani kama unaweza ukaenda nje sana ya hizi timu, kwa sababu ulikuwa ni msimu bora sana kwa hizi klabu, hususani mimi naweza nikaizungumzia Yanga kwa sababu ni timu ambayo imeonyesha performance kubwa sana, kubwa kubwa kweli kweli, kiasi kwamba hata timu kubwa ambazo wengi walikuwa wanadhania kwamba labda zinaweza zikaitoa jasho, kwa mfano kama Mamelodi Sundowns, lakini wameonyesha ukubwa wao na kuonyesha mpira safi na kiwango bora. Lakini pia ukija upande wa Esperance de Tunis, wengi walikuwa waichukuli poa sana. Baada ya kuingia robo finali, kuingia nusu finali, kucheza na Mamelodi Sundowns nusu finali, mechi yao ilikuwa ichukuliwi kiukubwa hivyo, na wengi waliamini kwamba Mamelodi Sundowns anaenda kupita tu pale. So lakini kiwango ambacho walikionyesha Esperance nayo ilikuwa ni surprise package. Yes, kwa wengi hawakuamini mpaka Esperance kutoa Mamelodi Sundowns na yeye kuingia finali kwenda kukutana na Al Ahly ilikuwa ni kama surprise kwa wengi. Lakini pia Al Ahly japo ndiyo njia ilizopita robo finali alikutana na Simba na akapita kwenda finali kwa mpira mwingi ambapo alimfunga Simba nje ndani. Kwa hiyo si jambo la kushangaza Al Ahly kukaa pale juu, kwa sababu ndo timu ambayo kiwango chake unaweza wewe ukaona kama sio kiwango kile ambacho ni cha klabu kama Al Ahly wengi wanavyojua, lakini ndo hivyo inapita na ndo hivyo hivyo ambayo inazidi kuongoza kwenye vilabu vyote Afrika kwa kila kitu. Kwa sasa hivi imeongoza kama ndo timu namba 1 kwenye performance kwa msimu uliopita, lakini pia ndo timu ambayo inaongoza kwa ubora Afrika. So bado mtazidi kuongea tu kwamba labda sio ameshuka kwenda karudi, lakini ndivyo hivyo na inazidi kwenda. So bwana, ndo takwimu hizo zinaonyesha hapo Simba hayupo kabisa kwenye 10 bora hizo, hajaonekana kabisa kabisa, hajaonekana. Na Yanga ndo kama mlivyoona ameshika nafasi ya tatu, amembwaga Mamelodi Sundowns huku nyuma huku chini. So bado ni nice, ni njia sahihi, njia sahihi ya Yanga kuelekea kwenye malengo ambayo wao wamejiwekea kwa msimu huu mwingine ambao unakuja kwenye mashindano yote. Naamini hii itawapa nguvu, itawapa nguvu ya kusajili pia maeneo ambayo wanahitaji kuongezea nguvu, lakini pia itawapa nguvu sana kuelekea kwenye ushindani kwa soka la Afrika, kwa sababu kama tu hata hizi takwimu zikitolewa zina recognize Yanga kwa ukubwa huo, basi ni kitu cha kufurahisha sana. Ni habari ambayo nimesema ngoja nikuletee ili ujue takwimu zinasemaje.